Karibu uweze kujihakikishia taarifa hizi mbalimbali kwa uhakika, zipokee popote pale ulipo kuweza kupata kila wakati updates yoyote. Lakini pia ukitaka kujihakikishia taarifa hizi kwa uhakika, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Lakini pia baada ya kubonyeza maandishi hayo, moja kwa moja kitakachokujia hapo ni kikengele kidogo ambacho kitakuwa kikikupa nafasi wewe kuweza kupokea notification pale tu utakapoweza kukibonyeza, kujihakikishia mazingira ya taarifa yoyote. Unapokea ujumbe tu pale ambako taarifa inakuwa iko moja kwa moja kwenye chaneli yetu ya Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu ni kujuze taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi nje na ndani ya Tanzania, ikiwa ni sehemu mojawapo ya wewe kuweza kupata taarifa hizi kwa kina, lakini pia ikiwa ni sehemu ya wewe kuweza kupokea taarifa hizi moja kwa moja bila kukwama kokote. Unaweza kutumia simu yako ya mkononi kuweza kupata hiyo, lakini pia ukaweza simu yako janja mkononi, lakini pia ukaweza kutumia kompyuta mpakato maarufu kama laptop ama kompyuta yako kuweza kupata taarifa hizi mbalimbali. Mabingwa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wanatarajia kumpokea beki mpya kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast Zana Coulibaly atakayeziba pengo la Shomari Kapombe. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Simba imethibitisha juu ya ujio wa beki huyo wa kulia raia wa Ivory Coast, lakini pia wameandika katika ukurasa wao wa Instagram, tunapenda kuwatangazia kwamba beki Zana Coulibaly kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast atawasili nchini kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa mwisho kujiunga na timu yetu ili kuziba pengo la beki Shomari Kapombe ambaye siku za karibuni alipata majeraha akiwa na timu ya Taifa Stars ambako alikuwa akicheza katika mchezo na Taifa Stars akaweza kupata majeraha. Kwa hiyo angali bado anapata matibabu, bado ni muda wa kurejea utachukua sana na wakaona waweze kuziba pengo hili kupitia Ivory Coast, huyu beki ambaye ameonekana anaweza kuziba pengo la Shomari Kapombe. Mbali na ujio wa nyota huyo wa miamba ya soka Tanzania, lakini hiyo jana Simba ilikuwa na kibarua katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam pale kwa Mchina, ambako waliweza kumenyana na Mbabane Swallows katika kutupa karata yao kwenye ilikuwa ya kwanza katika klabu bingwa barani Afrika na kuweza kushinda magoli 4-1. Kwa hiyo mchezo tunategemea kunako mchezo ujao tunaweza kujumuishwa mchezaji huyu ambaye ameweza kuja nchini kutokea Ivory Coast akiwa kuja kuziba pengo la Shomari Kapombe, Zana Coulibaly ambaye anatarajiwa kutambulishwa rasmi moja kwa moja, lakini taarifa hii imetolewa moja kwa moja na klabu ya Simba kupitia akaunti yao ya Instagram, Simba Tanzania, ambao wameweza kuzungumza. Lakini pia tulikuwa tunatamani kuzungumza na Haji Sunday Manara, lakini wakati tumetafuta kwenye line yake hakuweza kupokea simu. Hivyo basi tunaendelea kufanya mawasiliano na Haji Sunday Manara kuhakikisha kwamba tunapata udhibitisho kutoka kwa msemaji wa klabu hiyo The Dela Boss Haji Sunday Manara. Lakini ikumbukwe kwamba jana Simba katika mchezo wao aliweza kushinda magoli 4-1 kama alivyoweza kujuza dhidi ya Mbabane Swallows, lakini ratiba pia ya mchezo wa marudiano ikatolewa kwamba tarehe 5, anazungumzia Disemba, ataenda kurudiana na Mbabane Swallows nyumbani kwao. Kwa hiyo tuwaombee Simba waweze kuibuka na ushindi. Kilichobakia ni kibarua kizito cha kwenda kuhakikisha wana maintain, lakini pia kuweza kujihakikishia ushindi katika mchezo huo. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kutufuatilia Raylisha Online TV, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako, lakini pia baada ya hapo itakuja kengele, ibonyeze kwa ajili ya kujihakikishia taarifa ama notification tu pale ambako taarifa inakuwa imewekwa moja kwa moja kwenye akaunti yetu ya Raylisha Online TV. Endelea kuwa nasi, we live, we love.